Jitahidi kuomba maombi ya msamaha, rehema na maungamo mbele za Mungu. Maombi haya yana nguvu kuliko unavyofikiria. Mungu anapendezwa na midomo iliyoungama jina lake. Kuna wakati adui shetani anazuia maombi yetu kwa sababu ya hatia ya makosa tunaomkosea Mungu wetu. Unajua shetani ni mshtaki wetu. Anatushtaki katika yale ambayo tunamkosea Mungu, hivyo anatuondolea ujasiri na kutufanya tujione kwamba maombi yetu hayawezi kufika mbele za Mungu. Hivyo adui anatukandamiza katika namna ya dhambi na maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini ukiwa ni mtu unayetangulia kumwomba Mungu msamaha, unakuwa umefungua malango ya kuwasiliana na Mungu moja kwa moja. Jitahidi kuomba rehema, msamaha na maungamo mbele za Mungu. Usijihesabie haki, usijione kwamba uko sahihi kuliko watu wengine. Hata kama umepewa nafasi fulani, hata kama unaishi maisha fulani, usijione kwamba uko sawa kwa kila kitu. Unajua dhambi ni kati ya kitu ambacho kinatuzuia kuona uso wa Mungu. Maisha ya dhambi ni kati ya kitu kinachozuia kupokea baraka za Mungu. Acha nikwambie, Mungu huwezi kumuonga ili aweze kukubariki. Huwezi kumuonga Mungu ili aweze kukutendea jambo fulani. Mungu ni wa haki. Mungu anaangalia sawa na haki. Mungu anaangalia sawa na vile ambavyo mtu ameutafuta uso wake. Utaona baadhi ya watu waliokuwa na magonjwa walipokuwa wakimuona Yesu wanasema, "E mwana wa Daudi, tunaomba uturehemu." Ni kwa nini waliomba rehema? Ni kwa sababu wanajua kuna maisha ya dhambi yanaweza kuzuia uponyaji. Kuna wakati mwingine mambo yetu maovu yanaweza kuzuia Mungu kutuhudumia. Kuna wakati mwingine Mungu anatuita, Mungu anasema na sisi, lakini tunajikuta tunajichafua na dhambi na maisha ya kurudi nyuma. Unanisikia? Kuna jambo linakuzonga mapema, unajikuta umeanguka tayari. Ukijizuia unajikuta umeanguka tena. Ukijikaza unajikuta tena umeanguka. Ni nini? Ni kwamba adui anajua ni wapi ambapo anaweza kukupata. Mungu hamjaribu mtu, isipokuwa Mungu anaweza kumjaribu mtu kwa haki. Kila mmoja anajaribiwa kwa tamaa zake. Yaani tamaa yako ndio inaweza kukujaribu. Unajijua ni wapi ambapo wewe ni dhaifu. Na hapo adui anapatumia kama mlango wa kuzuia wewe kuwasiliana na Mungu. Kuna mtu unanisikia, ulikuwa una ujasiri wa kimaombi. Ulikuwa unaweza kumwomba Mungu na Mungu akakusikia kwa wepesi. Lakini sasa hivi umekuwa na wakati mgumu wa kuomba. Ni kwa sababu kuna mahali ulikosea, ukajihesabia haki. Ukaona kwa sababu hakuna anayekuona, hakuna anayejua, ukaona ni sawa, lakini ukasahau kwamba Mungu anajua sirini. Mungu anajua kila unaolifanya. Maisha ya siri ambayo tunayaishi, dhambi za siri wakati mwingine tumezitenda zamani, tumejifanya kama tumejisahau kwa sababu hakuna mtu ambaye amejua au hakuna mtu ambaye ameona, lakini zimekuwa ni malango ya kutuzuia. Kuna wakati unaweza ukaingia kwenye maombi ya toba kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu zako. Na wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye maombi ya kufunga kabisa kwa kuomba toba tu, kuomba rehema za Mungu. Unamwambia Mungu, tunaomba rehema. Mungu naomba utuhurumie. Mungu naomba utusamee. Maombi ya toba yana nguvu sana. Maombi ya toba yanamkaribisha Mungu moja kwa moja. Maombi ya toba ni maombi yenye mawasiliano makubwa na Mungu. Kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 15 na kuendelea. Basi kwa njia ya yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yani tunda la midomo iliyoungama jina lake. Tunda la midomo iliyoungama jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana kwa sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Utaona kwamba kati ya kitu kinachompendeza Mungu ni mambo kama haya: kumpa Mungu midomo iliyoungama, kutamka maneno ambayo yameungama, maneno ambayo yamekiri, maneno ambayo yamekubali kwamba amekosea. Mdomo uliokubali kwamba umekosea, unaposema mbele za Mungu, hiyo ni sadaka kubwa mbele za Mungu. Na Mungu anapendezwa na vitu kama hivi. Lakini anaendelea kusema, watiini wenye kuwaongoza na kunyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili yenu, yaani kwa ajili ya roho zenu. Kwa maana hiyo, kama mimi ni kiongozi wako wa imani au nakutia nguvu kiroho, napokuambia omba toba, omba rehema, maanake najua katika ulimwengu wa roho kuna watu nao wahudumia, kuna mahali wamejikwaa, kuna mahali wameshtakiwa, adui amefanya mashtaka hayo kuwa ni kizuizi ili washindwe kupokea yale ambayo Mungu amekusudia. Lakini nataka nikwambie kwamba unao nafasi. Hatuijui kesho, hatujui nini kitakachoweza kutokea baada ya muda mchache baada huu, lakini kwa kuwa Mungu ametupa nafasi, tunaweza kutengeneza. Usijione kwamba kwa kuwa hakuna mtu anayekujua vizuri, hakuna mtu anayekuelewa, ukadhani kwamba Mungu hakuelewi. Mungu anakuelewa. Mungu anaelewa kila kitu. Mungu anajua udhaifu wetu. Mungu anajua shida zetu, lakini anatamani tukiri.
Natamani tuonyeshe kwamba kweli tunatamani kubadilika. Kweli tunatamani kuziacha dhambi. Tunatamani kuyaacha maisha ya dhambi. Ziko dhambi nyingi zinawasumbua watu. Na katikati ya maombi haya nitaendelea kutaja baadhi ya vitu ambavyo vinakusumbua. Twende mbele za Mungu. Unaweza ukapiga magoti. Ishara hii ni ishara muhimu kiroho. Unapopiga magoti ni ishara ya kushuka na kuomba msamaha. Usijione kwamba wewe ni wa maana sana. Usijione kwamba wewe ni muhimu sana kuliko Mungu. Piga magoti. Shuka. Maombi haya hayahitaji kelele. Maombi haya yanahitaji bubujiko. Maombi haya yanahitaji uzame kwa kina. Huku naomba rehema, huku na tafakari yale umemkosea Mungu. Zaidi sana unatafakari kazi aliyoifanya Kristo Yesu pale msalabani. Unaona kabisa moyo wako umekosa amani. Moyo wako umekosa tumaini. Utakapoomba maombi ya rehema na toba, utasikia nguvu. Hata kama sio wewe uliyekosea au usikie hatia moyoni, lakini unaona kuna mtu ambaye ni wa karibu yako, ambaye adui anamtumikisha, muombe rehema. Omba rehema tu kwa ajili yake. Mungu ni wa huruma. Kupitia maombi yako ya rehema, Mungu anaweza kafanya kitu cha ajabu na ukashangaa. Twende mbele za Mungu. Baba Mungu, tumekuja mbele zako. Sisi ni wenye dhambi. Jitamke mwenyewe, sema mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Ninakuja mbele zako. Ninaomba upokee maombi yangu na dua yangu. Ninaomba huruma zako. Unisamehe, unitakase, unioshe. Nisamehe Bwana, mimi mwenye dhambi. Nisamehe Bwana. Unaendelea kutaja dhambi zako. Kama unaona kuna watu wamekuzunguka, endelea kutaja kwa namna ya moyo. Endelea kukiri kwa namna ya moyo. Mwambie Mungu, ni mimi nimekosea. Ni mimi nimefanya hiki. Ni mimi nimetenda hiki. Ni mimi nimekukosea kwenye hili na lile. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nirehemu, unihurumie. Ninaomba nafasi nyingine. Nipokee tena kama mwana. Nisaidie. Ondoa hukumu na hatia ndani yangu. Ninahitaji Bwana mabadiliko. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie. Nisirudi nyuma tena. Kila jambo linalonizonga kwa wepesi liniachie. Endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, ninatubu kwa ajili ya mtumishi wako. Amekubali na kuungana na maombi haya. Haikuwa rahisi, lakini amesikia sauti ya Mungu inasema naye kwa namna ya moyo. Amesikia kuna sauti inasema naye. Amesikia kuna hukumu na hatia imekuja ndani ya moyo wake. Anasikia kupondeka, anasikia kujutia. Wako wengine na yuko mwingine ananisikia ametoa mimba. Yuko mwingine ananisikia ametenda kwa hila. Mwingine Bwana anafanya mambo ya aibu kwa namna ya siri. Mwingine Bwana anatizama picha za ngono. Mwingine Bwana anafanya mambo ya uongo. Mwingine Bwana ametenda mambo mabaya ambayo pengine ni chukizo mbele zako, lakini amekuja mbele zako anaomba msamaha. Msamehe Bwana, mtakase Bwana. Huenda amenajisiwa, amenajisi vitu mbalimbali. Mwingine Bwana amefanya vitu vya hila. Baba mtakase, msamehe Bwana, msamehe Bwana kila mmoja anayetubu na kuungama. Dhambi ziko nyingi, makosa yako mengi mbele zako. Wakati mwingine hata tukianza kuyaweka pamoja hatuwezi kuyamaliza. Lakini Bwana, kila mmoja sawa na vile alivyokukosea, naomba huruma yako Baba, samehe Baba, takasa Baba, takasa. Mwingine ametengeneza mbinu za kufanya uharibifu, mwingine ametengeneza mbinu za wizi, mwingine amefanya Baba hili na lile, mwingine amechonganisha, mwingine ametumia nguvu za giza, ameenda kwa waganga, ameshiriki mambo ya kishetani, mambo ya kimizimu. Baba, ninaomba huruma yako, msamehe mtu huyu Bwana. Endelea kuomba rehema, omba rehema tu, yale ambayo unayakumbuka, yale ambayo unayafahamu, yale ambayo unayafahamu, yale ambayo unayakumbuka, omba, omba. Biblia inasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ili utubu. Omba tu msamaha, mwambie Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Kuna kitu Mungu alikuamini ukifanye lakini hujakifanya kwa uaminifu, unasikia ndani ya moyo wako hatia. Kuna ujumbe Mungu alikusemesha kwamba fanya kitu fulani, lakini ukaweka shingo yako ngumu, unasikia tu ndani ya moyo wako hatia. Mwambie Mungu, naomba huruma yako, naomba msamaha wako, nashuka na kutetemeka, ninaomba neema hii, ninaomba huruma zako Baba, samehe. Umefanya uzinifu, umefanya uasherati, umefanya jambo lolote lile, umetenda mabaya. Mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akutakase, mwambie Mungu akutakase, Mungu akusamee, Mungu akusamee, Mungu akusamee, Mungu akusamee. Umefanya kazi ya Mungu kwa udhaifu, mwambie Mungu akutakase, Mungu akuhurumie, Mungu akusaidie, Mungu akupe neema nyingine. Yale yote unayoyakumbuka, kama ni ndugu zako, kama ni watoto wako, kama ni mke wako, ni mume wako, ni mama yako, baba yako, unamwombea rehema, omba tu rehema kwa ajili yake. Huenda amepata magonjwa fulani au amepata shida fulani, ni kwa ajili ya mabaya aliyokuwa ameyatenda, limekuwa pigo kwake. Mwingine alikuwa anatumia pesa za nguvu ya giza, leo hii ameona kubadilika. Omba rehema, omba msamaha, Omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha. Umedanganya, umetengeneza hila. Mwambie Mungu samehe, mwambie Mungu takasa, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Umeanguka kwenye jambo fulani, mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akutakase. Omba tu rehema, omba rehema, omba huruma ya Mungu ishuke juu yako, ishuke juu yako. Rika badebosiando, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunashuka, tunatoa machozi yetu Bwana, tunashuka mbele zako, tunaomba huruma yako Bwana. Baba, pokea maombi ya rehema, pokea maombi ya msamaha. Ni sisi tuliokukosea Bwana. Biblia inasema kwamba wenye haki watakapoziungama dhambi zao na kuacha njia zao mbaya, Mungu anaweza kuiokoa nchi, Mungu anaweza kuiponya. Nenda kamwambie Bwana, nimekuja mbele zako, nimekuja kuomba rehema, nimekuja kutengeneza, ninaomba Bwana unisaidie. Nakataa kila njia mbaya nazo nisonga kwa upesi, mawazo mabaya. Mko mwingine unatenda dhambi kwa mawazo, mawazo yako yamekuwa ni mawazo mabaya. Ukiwaza hili unaliwaza baya, ukiwaza haya unawaza mabaya, yani kichwa chako kinawaza mambo mabaya. Mwingine tamaa imekukaa kwenye mwili wako, mwingine ndoto mbaya zimeambatana na wewe, zimekufanya umekuwa na roho fulani ambayo haifai mbele za Mungu. Mwambie Mungu ni rehemu. Huko mwingine unanisikia, umekuwa na roho ya kujichua, umekuwa na roho ya kujizini mwenyewe na kujitosheleza. Hilo ni pepo limekukamata. Mwambie Mungu, naomba rehema yako. Mungu nitakase, Mungu nisamee, Mungu nihurumie, Mungu nitakase, nipe neema nyingine, nipe neema nyingine. Mungu nisamee. Omba rehema, omba neema, omba rehema, omba rehema. Usinyamaze, usinyamaze, endelea, endelea. Endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kuita huruma za Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaendelea kutuhurumia, unaendelea kutusamehe na kutupa nafasi nyingine. Baba, tunatubu hata kwa ajili ya viongozi wetu wa imani. Omba rehema kwa ajili ya kiongozi wako wa imani, omba rehema kwa ajili ya taifa lako, omba rehema kwa ajili ya ndugu zako, omba rehema kwa ajili ya mahali ulipo, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Tubu tu, beba tu hiyo mizigo, beba tu hiyo mizigo. Endelea kuomba rehema sawa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Maombi haya unaweza kaendelea kuyaomba sawa na Roho Mtakatifu anavyokusaidia. Utasikia amani ya ajabu. Utasikia Mungu anakutia nguvu na utaona wepesi umekuja katika maisha yako. Kuna mambo utaenda kuyaona ambayo yatatokea dhidi ya maombi haya ambayo umetoka kuyaomba, na utamshangaa Mungu. Kuna mipenyo itafunguka, kuna wepesi utafunguka, kuna taarifa utazipata ambazo zilikuwa sirini baada ya kuomba maombi ya rehema, msamaha na toba. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ikiwa unatamani kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unahitaji kuachilia sadaka yako ya toba, sadaka yako ya matengenezo na mapatano na Mungu, unaweza kuachilia kwa namba inaonekana pia kwenye skrini yako. Hizo namba mbili, lakini zaidi hiyo namba ya M-Pesa ni namba rasmi kwa ajili ya sadaka. Mungu akubariki. YouTube channel andika